Let me just remove that one thing, itafanya nirudi nyuma. Sababu mi hata naweza lia like Pluto, like Eve Mungai, you see these celebrities we see.
Which video, ni video gani yenye ilikufanya like watu wakujue wewe kama Ariane?
Okay, knowing me myself now, it's the time we broke up na Godi. Hiyo ndo time wale watu walikuja kunijua.
Oh. Okay.
Najua nikiwa nafanya content na yeye nilikuwa nimejificha, so unaona? Mi ni yule tu I go we do content. Ya sababu nilikuwa kampole ndo nimetoka high school, I don't know much outside.
Yeah.
I'm just there for content. Alafu mapenzi yeah, after content sasa I was not so much into it, but after the breakup hapo ndo saa watu walikuja kunijua who is Ariane.
Yeah, naelewa.
Yeah.
Unajua sometimes content creation can be very hard. Like kuna time inafikanga unachoka tu unasema ah, si a must. Ushafika at that point?
I love content, my friend.
So hata ile time yenye unapata difficulties like uko like ah, manze, what is this?
You know, it's something I have passion in.
Yeah.
Since high school, I used to love to be like this and that person. And I can see they are working hard. Why can't I work hard? But sometimes, yeah, it's hard. Looking for a content that people will love, it's hard. Like today, I went to do a day in the hotel.
Yeah, nimeona.
A whole day. You know that thing is NTC, by the way.
Yeah.
Na kuconvince mtu, let me do a content in your hotel pia. Some people usually reject. So at sometimes it's hard.
Yeah. Ushafikiria kufanya content ya wasanii, like kufanya wasanii interview?
Okay, that one. I'm not good in interviews, but there's this one I did for Mayoyo. Aka interview ilikuwa poa sana, but there is one thing, I don't have a good phone. So by the time nitakuja kumwambia nitumie, it was too late. Alikuwa asha delete the file. I felt so bad. And nikaachana tu hivyo na interview, so
Hata nilikuwa nikuulize kama uko na kamera na hizo vitu zote ulizi afford aje?
No, not yet there. Najua sahii ni kustruggle bado. Hapo kwa camera, that will come later after nime grow.
Yeah.
Let me first look for a good phone for myself because I do everything for myself.
Yeah. So what about school sasa? Unajua saa zingine unaona ukifanya content YouTube ikianza kukulipa, kuna watu unasikianga ah, mi sasa nishapata source of income, shule si a must, sijui.
You know, yeah, so at some point ukishapata pesa you usually say ah, si lazima shule, si ni ukweli?
Yeah, si lazima, yeah.
Unasema for me I will go back to school. But si eti narudi kesho. Si nimemaliza this year. I'm still young. Kurudi shule, nitarudi shule next year.
Yeah.
Haina haja niingie this year na ni drop sabu niko so much into YouTube, unaona? Najua nikiingia sitasoma, ni pesa yangu naenda ku waste shule, so let me just have some fun right now before going back to school.
Yeah. Okay. So how often do you post your content?
Okay, like last week I never posted since it was elections week. But now this week nimeanza kurudi. Yesterday I posted, today I posted, tomorrow I will post, the day after tomorrow I will post. Yeah, I'm going back fully since elections zimeisha and I need to go back. It's like my hustle now, acha niseme hivyo.
So ukikosa kupost content unasikianga ah, inakuuma like.
Inaniuma. Guy, vibaya. Na narudi nyuma nishakuwa mzembe. That is what usually rings in my mind.
Okay.
Ya content ni kitu ya lazima.
Kabisa.
Kabisa.
Okay. So sasa what can you tell your fans?
Okay, what I can tell my fans is thank you so much for supporting me in this journey since it's not easy. Imagine mtu anunue kaimbis kake ako pale ushago, aseme naenda kuwatch Ariane. You know, hiyo ni pesa yake amespend, unaona? Na pia time yake amespend. I don't take it for granted. Guys, I really love you and I'm so much humbled. Ndio maana nikipatananga na mafans wangu hata tao, I usually feel good. Sababu I know these people usually watch me.
Yeah.
Hao ndo wamefanya nikuwe hii social media until now, unaona? You know, okay, hatred and trolls. Pia watu wanafanya ugrow sababu at the end of the day, unaona huyo mtu ndio amewatch the whole of the video. Huyo mwenye amekuja kukutroll ndiye amewatch.
Yeah.
And I also appreciate them. Maybe at some point hiyo troll itaisha.
Kwanza hata niko na swali mbili hapo like Considering unajulikana, how do you deal with people like wenye wanakuja huku kwa barabara ukitembea like "Ariane, hi," nini nini, ama wanakuambia "What happened?" sijui after wameona a certain content, yeah. So how do you deal with it?
Okay, for me nipatane na mtu tuseme pale, "Hey Ariane, mimi ni fan wako." Nitamwambia, "Ah, mambo, uko poa, unaishi aje? Unaishi wapi?" We just vibe that ka small to make that person important. Sababu indeed ame add impact kwa maisha yangu. So lazima tufurahiane. I usually feel so happy.
I can imagine.
Sababu si rahisi upatane na mtu anakujua, si ndio?
Yeah.
So I usually feel so happy. Na une mtu amefurahia ile genuine, nimepatana na Ariane. Why shouldn't I give back the love? Yeah, I usually feel so good.
Okay. And again, speaking of critics, unajua kuna wale watu wakukosangi, hao watu wenye wanakwambia comments unaona zinakaa tu hatred. How do you deal with that also? Because venye umesema wanakuaddia views, sijui wanakuaddia nini, but how do you deal with it?
Okay, when you come and start trolling me kwa comment section, I usually delete that.
What?
Okay, si kwa ubaya but nitafeel vibaya.
Kwa ubaya.
Heri tu nitoe hapo sababu guy inakwanga chungu. Utusiwe na mtu, wewe ukitusiwa unasikianga aje? That is how someone usually feel. Hiyo ni comment section, ni public. Usinitusi in public. I just delete.
Akuja kwambia in person.
Mi na kwanza naingianga comment section kungoja mwenye amenitusi ni delete hata mtu mwingine asio. I don't know kama ni fear, but I usually feel this thing is not supposed to be in my channel. Sababu the moment naiona mwingine akuja aongezee kama tusi, I will feel so bad. So why shouldn't I cut that one yenye inafanya ni feel vibaya, ni feel like backsliding and move on with my life happily?
Yeah. True.
Na hata sisoma, nianze kuona kaword ka kwanza ni matusi, I swear I don't read that one.
Una delete, you don't even read the whole.
I don't read the whole of it. When I read I will be heartbroken. Mi ni mtu wa soft heart.
But I feel like unaweza mtu ukiread nini hatred ya msee una like tu unaweka kanini hapo, ama what do you think? Ama ni kudelete tu?
Let me just remove that one thing, itafanya nirudi nyuma. Sababu mi hata naweza lia haki. Unitumia matusi imetoka. Unajua watu andika paragraph matusi from up hadi down. Paragraph ya matusi unajiuliza kwani huyu haoni hata mimi ni mdogo wake? Si akuja anihurumie kidogo.
Akuhurumie kidogo.
Haoni ananitusi akuja aniambie, "Eh, Ariane, vile unafanyanga, mimi sikupendi Ariane." Lakini instead of kuja unitusi na hatujuani yake. Mimi si nasikianga vibaya, heri tu niitoe. Sababu yeye hata irudi tena. Mwingine mgeni ndiye atakuja comment section tena, unaona? Yeye ata comment yake yeye aende. That is how I deal with it nowadays.
So unasema ni opportunity gani kubwa yenye umepata as a content creator so far?
Opportunity.
Yeah.
Like in a business or or anything.
Yeah. Anything, just business wise or brand, I don't know, anything.
Okay, meeting people I never thought I would meet.
Like who?
Like let me say like Pluto, like Eve Mungai. You see these celebrities we see. Yeah, people like them. I never thought I would meet them in life. Mi ilikuwa kama ndoto.
Then zikakuja kuwa ukweli.
Yeah. Hata the last day mi nikifanya KE, I never thought hao watu ningemeet nao. Sababu mi kwa akili yangu ilikuwa ina load nini? Maliza shule, waanze kuenda photoshoot, waanze kuglow.
Inakuanga dream ya kila mtu akitoka high school.
But for now hata wezi nipata photoshoot. My dream was kuendanga photoshoot, but I met people I never thought hata wako ikuwa kwa akili yangu nitawa meet. Mi nilikuwa tu fan pale chini.
Ni challenge. Unajua tumeongelea challenges, but what is the one thing negative that has ever happened to you as a content creator yenye ukasema wa he hapana?
Hata negative.
Yeah. Kama kuna we imekuwa tu smooth.
No, it's not smooth, of course.
But there's that one.
Ile you are trying to appreciate mtu, people see, why are you appreciating this person? Huyu mtu amekufanyia this and that, why are you doing this? Unaona?
Yeah.
You know people pia ni wako na uchungu kukuliko wewe mwenye umefanyiwa hiyo. That's I don't know. Sa hadi wameanza kukugeukia. Yeah, you know me, I appreciate everyone. Either ulinifanyia this and that, I will appreciate you definitely. Yeah.
Unaweza ambia nini watu for those who don't recognize content creators, wanatuonanga tu kama watu wenye watu kuna kazi wanafanya hii hata hawezi soma sijui something like that. What can you say about those people who criticize content creators?
You know there is one thing in Kenya, ukikosa job jicreatie job. Content creation is a job na inapea watu opportunities mingi.
Sana, yeah.
Unajua, umeona content creator, umeona ameshinda amepiga mdomo, you are just seeing ako useless.
Yeah.
By the way, ukiangalia content creators unasema hawajasoma. Those people read online. Utapata hata ndo wanasoma kukuliko wewe unasema.
Kuliko basi.
Hao watu wengine wenye unaona ni wakubwa washasoma, hao watu wamesoma. Hiyo ndio kitu naweza waambia. Si ati hawajasoma, but there are no jobs. And one does kitu ana feel this is what I want to do.
Yeah.
Sio, acha, let me give an example. Si, watu kaa kina Pluto si wamesoma, but they are still doing content.
Yeah. Yeah.
If it's not earning them a living, wangekuwa wanafanya kweli? You know? But content is helping so much, so support them. Usiseme ni kazi ya ujinga, si kazi ya ujinga, to be honest.
Wajui hustle yenye tunapiga huku nje.
Kwanza kutafuta hiyo content, Mungu wangu, ni ngumu.
Ni ngumu wazee. Yeah.
You know you are using your mind, not your hands.
Yeah.
So unachoka hadi zaidi sababu ni akili yako inafanya kazi.
Yeah.
Content si kitu rahisi, no.
Si rahisi. Unajua tume mix and match hii interview, like tunatoka huku tunarudi huku, so I'll just go to the hii video yenye umefanya last. Did you like go to the hotel ukasema sasa, "Hi, I want to do this content here, so please allow me"? Like, did ulipitia anything uki like try to create that content?
Okay, I went to the first hotel, of course wakakataa.
Wacha.
They're like, "You can't take a photo here." I was like, "Okay."
Sawa.
I went kwa ingine. And then the person was so friendly. So, yeah, alikuwa tu kijana yeye peke yake. Nikamwambia naweza chukulia vida hapa, sikumwambia ni content ya YouTube. Naweza chukua ka vida hapa the whole day. Kaambia, "Eh, unaweza chukua, hakuna shida.
Haukuli
Unataka kufanya nini?" Nataka kukuoshea vyombo. Ah, tumefanya vizuri. Uko unakuja kila siku.
wala for real?
Yeah, that is all.
Haku ask for payment?
No, he never asked for payment. Nilimwoshea vyombo, nikamwoshea nini. Okay, I did the cleaning. Of which hiyo cleaning si mwingine angekuja alipie hiyo kazi.
Yeah.
So I did it for free pia mimi.
Yeah.
But by the time mtu akubali ufanyie content kwake, sometimes ni ngumu. Hiyo ni nasema tu ni God yeye ali accept kwake kuchukulia, but alikuwa anasema, "Usinichukue mimi picha."
Yeah. Hataki.
Yeye hataki. Ukijichukua jichukua, ukiosha hizo vyombo na ukitaka kuja siku ingine uoshe vyombo tena.
Ni sawa wewe kuja.
Yeah, ni sawa wewe kuja sababu unakuja kutusaidia, unaona. I'm not doing something useless.
Yeah.
Yeah, so sometimes ni ngumu kutafutia tu content. Alafu mtu akutusi pale comment section aki.
Hao watu hata tusiongee mengi.
Acha tu tunyamaze.
Si ndio?
Acha tuwapee tu chance sababu mtu husema kile anasikia, lakini next time jaribu usichome.
Taka, yeah. Usishout. So
Usishout. Kuja tu si ka DM, si public kila mtu aone.
exactly. So tuna expect nini from Ariane sasa next? What should we expect from you?
Content and based on myself most. Though nitafanya pia na Kafuri, but for now I'll base on myself most.
Yeah.
Naona we must grow. I must grow myself.
Yeah.
He must grow himself. Na lazima nipambane. Lazima nisonge, unaona?
Yeah. Umesikia from Ariane, let her say her social media handles zako zote.
Yeah, so guys, every nimeongea kizungu mingi leo aki.
Wazee.
Hata nauma nje. I'm sorry for that though. So guys, in all my social media platforms utanipata at arianedashian. Very simple. Ukipata wenye wameongeza tu nini, pia unaweza wasupport sababu si ni binadamu. Hiyo ni unga yao wanatafutia hapo. So unaweza pia wasupport, hakuna shida.
Kabisa?
Yeah, kabisa wewe wasupport, hakuna shida.